Kuna lugha nimesikia inazungumza pale kwamba malipo elimu bila ada, sio hiyo, sio lugha inayotumika. Lugha sahihi ya Wizara ya Elimu na lugha sahihi ya Wizara ya Tamisemi ambayo inasimamia eneo hili, Ofisi ya Rais, inasema ni elimu msingi, sio elimu ya msingi, Elimu msingi bila malipo.
Elimu msingi.
Ukisema elimu bila ada, una water down, unashusha hadhi ya hiyo kauli mbiu ya serikali. Kuna vitu unavyopunguza. Kwa sababu ukituambia kwamba ni elimu bila malipo, maana yake unamaanisha kwamba ada pekee yake ndio imeondolewa, kitu ambacho sio kweli. Hapa tunazungumza ada zimeondolewa. Hapa tumezungumza kuna michango ya mitihani imeondolewa. Hapa tumezungumza kuna fedha ya chakula.
Lakini wajibu wa mzazi bado upo pale pale.
Kwanza tu clarify hii. Nachosema haisemi elimu bila ada. Ukisema bila ada, maana yake una single out ada pekee yake ndio unazungumzia. Mimi nazungumza elimu msingi bila malipo. Yaani kwetu tafsiri elimu msingi maana yake ni angalau mtoto amalize sekondari. Sio kama unanielewa? Kwamba tunaamini angalau utakomesha kwanza, umri umekuwa, ametambua vitu vingi, ameongezewa maarifa, hata akiishia hapo anaweza akajiendeleza mwenyewe huko mbele au mzazi. Nikisema angalau hii elimu msingi hii, hata kama mzazi hana uwezo asome. Na ndio maana hiyo fedha ina include kuondoa ada, kuondoa fedha ya chakula kwa watoto ambao wanakaa hosteli, kuondoa malipo ya mitihani na ile michango ambayo wazazi walikuwa wanachangia, walimu ndio wanalipwa posho ya madaraka. Sasa serikali inalipwa na inapeleka takriban bilioni 20 na milioni 805 kila mwezi, shilingi bilioni 11 shule za sekondari, shilingi bilioni 9 ni shule za msingi. Ndani yake shilingi bilioni 5 ndio fedha ya madaraka.